Tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye ametuma ujumbe, anasema amekosana na mpenzi wake pale, sijui kama ni mke wake ama mpenzi tu ama mambo iko vipi pale, na anasema amemshinda wana mwaka mmoja kulingana na vile ameandika pale, kwa sababu anasema yeye ana miaka 37 na huyu mpenzi wake ana miaka 38, na anasema amefika mwisho, bila yeye there is no hope, kulingana na vile ameandika pale. Kwa hivyo ningependa atueleze nini ilitokea na tuone kama wataweza kupatana pale.
Yes,
Halo ndugu, habari gani?
nzuri sana.
Jina lako ni nani?
Naitwa John.
John, eh?
Yes,
Okay, John, hata kama najua umehuzunika lakini changamka kidogo tu ili tuweze kuona vile tunakusaidia. Unasema huyu ni mke wako ama mpenzi tu?
ni mke, tuna watoto watatu.
Ni mke wako. Oh, mna watoto watatu eh? Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 10.
10 years eh?
Yeah.
Na ni nini ilitokea?
Ni story refu
Kwa ufupi tu tafadhali, kwa sababu ya muda, kwa ufupi tu.
ya mambo ilianza kuchange last year,
Last year ndo mambo ilianza kuchange.
yeah, around August. But the real of things I came to realize around March. Ikawa kidogo ni kama alipotoshwa na marafiki wa mama wenzake, ni mwanabiashara. Sasa nafikiri mwenzake walimpotosha kidogo na mambo ya wamama, mara fanye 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 fanye. So I think she took on advices from other women.
Yaani walimuadvise aje?
Kidogo nilimpata na mambo fulani ya kuhusika na watu wengine apart from mimi, ikawa sasa nikajikuta kama tuko watu kama kadhaa wenye tunahusika na yeye, as ni mpango wa kando yani.
Oh, ulimpata akiwa na mipango za kando
Yeah, lakini sitaki kuongelelea sana kwa sababu nataka nimemsamea.
na si mmoja.
I'm ready to kidogo tulichapana, nilimchapa kidogo since tuanze kuishi sikuwa mchapa, but for that day nilimchapa because it was really hurting, na due to that cause singeweza kumudu my temper, iliniweza kumchapa kidogo, but
Kwa hivyo baada ya kumchapa ndio akatoka ama ikakuwaje?
yeah, ndio akatoka.
Kwa hivyo alitoka lini?
Alitoka March.
March.
Yeah, April, March.
Okay, kwa hivyo tangu aondoke pale mmekuwa mkiongea?
Slightly. Yeah.
Anasemaje?
Sijajua mwelekeo wake because she normally talks less. Yeah, mara mingi yeye hupenda kutumia text.
Anatuma tu text.
Yeah, maybe good evening, good morning, but maybe kidogo sana, kwa umbali sana, yeah. Yeah.
Kwa hivyo umeleta patanisho ili tuweze kumpigia na muone kama mnaweza patana mrudiane, eh?
She's the only hope I have in this world.
She's the only hope.
Yeah.
Hiyo unamaanisha nini ndugu bana?
Nilimpenda, si kumuoa kumchezea.
Ulimpenda.
Na nikamuoa. So what I did for her, everything, it was because of love. And I appreciate God for that little moment I had for her, with her. And I'm ready to forgive her. Hata yeye kama atanisamea. Yeah, I'm not ready to lose her, please.
Unafanya kazi?
For now, I'm not working.
You are not working.
Yeah.
Hata wakati aliondoka pia hukuwa na kazi.
It's about 1 year, kazi imekuwa kidogo na msukosuko. Unajua wakati mambo inaingia mingi kwa nyumba, unapata msukosuko ukiwa kazi pia kupata inakuwa ngumu.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anagharamia kila kitu pale nyumbani.
Yeah, but there was a business, a family business, which was able to, I mean, accomplish our daily whatever, yeah. Yeah.
Okay, kwa hivyo walienda na hii biashara.
Biashara ilikuja ikafunga because biashara imezoea we used to run two of us. So once mtu mmoja akienda, you see it is very hard to handle.
Okay, kwa hivyo biashara ilifunga eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute kwa simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Kindly.
Haya, usikate simu tafadhali eh? Haya. Kwa hivyo tunajaribu kumpata. Halo, halo Dina.
Halo.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Kitengo inaitwa PATANISHO. Sijui kama umewahi kusikia PATANISHO.
Eh.
Huwa tunaleta watu ambao wamekosana wasikizane na kama inawezekana waelewane, kwa sababu kuna huyu ndugu ametutumia SMS akatuambia mlikuwa mmekosana in March na angependa kuchukua hii nafasi kuomba msamaha.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Anaitwa John, unamjua?
Eh.
Labda kwa ufupi tu nini ilitokea kwani? Kwa sababu yeye anatuambia eti alikupiga.
Eh. Eh. Mm.
Ndio labda ukakasirika na ukaondoka pale.
Mm.
Ilikuwa ni hivyo ama kuna mambo tofauti?
Sahii siwezi ongea mahali penye niko busy. Eh.
Kwa hivyo tumwambie nini? Kwa sababu hata yuko hapa kwa line. Bwana John, mke
Yes.
Sitaongea naye, aendelee tu kungojea mpaka vile nitampatia my last word.
Oh, utampatia your last word, eh?
Eh, aendelee tu kuwavumilia.
Oh, aendelee kuvumilia.
Eh, but bado niko na hasira kabisa.
Oh, bado uko na hasira.
Eh.
Lakini kuna hopes, akuwe na matumaini kwamba mambo huenda itakuwa mazuri.
Atangoja tu, ya asubiri tu.
Muda gani hivi Dina?
Eh?
Muda gani hivi? Asubiri muda gani?
Itabidi tu avumilie.
Hey, yani avumilie tu hata bila kujua, labda 3 months, 1 year ama mpaka 2022. Dina.
Atangojea tu.
Mpaka angojee mpaka lini jamani? Unajua ni vizuri kuambia tu mtu ngojea mwaka moja hivi ama miezi kadhaa, mimi nitanini, ama asiwe tu na wasiwasi.
Unajua by the way nilikasirika, hawezi tu nichapa kwa sababu ya maneno yenye ni ya uongo.
Oh, kwa hivyo hizo story alikuwa nasikia ilikuwa za uongo.
Yeye mwenyewe vile aliweka hasira ndani, wacha tu aendelee kuwa na hasira, lakini mimi nilikasirika.
Ilikukasirisha sana. Na ilikuwa mara ya kwanza na kupiga, hakuwa amewahi kupiga.
Nilikasirika sana. Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ilikuwa mara ya kwanza, eh? We John, unasikia vile mke wako anasema?
Yes. Namsikia.
Ulifanya makosa sana kumpiga, na hiyo ndio kitu ilimkasirisha sana.
Ah. Ati?
Lakini nataka nisamehe, naomba tu unisamehe. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello.
Hey, amekata. Kwani hataki kuongea na wewe? Bwana John?
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello.
Amekata simu, inaonekana hataki kuongea na wewe. Juu amesikia sauti yako na akakata simu. Na nimesikia na amezungumza hapa, anasema hiyo kumpiga ndio ilikukasirisha sana kwa sababu ulitegemea habari za uongo.
Hazikuwa za uongo, zilikuwa za ukweli, kwa sababu ni za ukweli. As I'm a man, 37 years, I'm not a kid. Za ukweli, and I proved everything right.
How did you prove?
I called the guy. Akakuja akaketi hapo, then okay, nilimwambia ampigie jamaa akuje. So jamaa hakutaka kumpigia, but I went on nikatafuta jamaa nikamleta mpaka hapo,
Mpaka kwa nyumba.
mpaka kwa nyumba. Tukaketi chini, nikamwambia niambie ukweli, what is going on. Jamaa akakuwa very open na akaniambia everything what was going on. Then I went on and asked what is the boy is talking about, ni ukweli ama ni uongo? Akasema ni ukweli, ingekuwa uongo ningekataa. So for that information kidogo iliniweka temper, ikawa I thought so many things, lakini nikasema no, hii haiwezi fanya, I still love her na siwezi fanya kitu mbaya kwake ama siwezi fanyia huyu mtu kitu mbaya because maisha lazima tuishi. And hiyo sasa iliniweka in a way that si kumdhuru hiyo jamaa saa hizo, na hata mama bado tukaendelea tena kukaa almost tena 3 days kutoka hiyo siku. Sasa ile siku in the process ya kukaa kwa nyumba, you are two in the house, watoto walikuwa kwa nyumbani. Ikawa sasa aliniongelesha kidogo vibaya mahali, temper ikapanda, nikamguza. But nikamwambia immediately, nikamwambia, no, I've realized I've done a mistake, please forgive me. We have lived peacefully 10 years in marriage, sijai kuguza, sijai kupiga, but for the first time I've tried this and I feel like it is, I mean, nimekukosea sana, forgive me. So she didn't want to listen. She went on and going there.
Okay. Sasa na huyu jamaa alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa ni kijana ama mzee kwako?
Kijana, kijana.
Kijana wa miaka ngapi hivi?
Maybe 26, 25.
Vijana jamani, vijana wa miaka 25 below 30 wana mambo kweli. Okay.
So akiinsist ni uongo, it will be very much wrong. Yeye mimi hata sitaki mambo kuongelea hiyo mambo because mimi on my side I'm very much free in my heart, nimsamehe tuishi because I know now, namjua hiyo makosa ndiyo alifanya peke yake, maybe since we started living together, na sijaiona makosa ingine. Makosa hutokea, but sijaiona makosa kubwa sana inaweza fanya tukose kuishi naye. I still love her and I need her so much. Yeah.
Na sasa vile ametukatia simu itakuwaje? Kwa sababu yeye anasema we ngojea ngojea, kwa sababu ulimpiga, anasema ungojee ngojee. Nimejaribu kumuuliza kama anaweza tupatia period, lakini amekataa. Anasema we ngoja tu.
Mpigie tena usikie kama anaweza kuwa na last word ya kuniambia. So she's on the hope I have.
Okay.
So in case that, itategemea uamuzi wake is very important to me.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute tena, eh?
Yeah.
Wacha nijaribu kumpata tena. Ikishindikana pia itabidi tukubali. Jamaa mwanadada alikuwa
Please enter your complete PIN number.
na Ben 10. Unajua Ben 10 bwana mle?
Ndio hawa six pack.
Hao vijana wadogo. Unacheka. Hao vijana wadogo wanaweza kubabaisha kwa ndoa.
Six pack na muscle kubwa.
Ben 10. Hey, si mchezo.
Hey.
Kwa hivyo wacha tutatafuta Dina tena.
Hello.
Halo Dina.
Yes.
Sasa what's your last words? Kwa sababu nani anahangaika sana, John anahangaika sana, angependa kujua ukweli na kama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana jamani.
Aki si nimekwambia niko busy saa hizi Gidi.
Wacha tumalizie tu vizuri, kwa sababu unajua hii kazi ya kupatanisha pia sio rahisi. Najua uko busy na huyu pia ananililia hapa, tafadhali tu ongea tu naye hata kama dakika moja tu, mwambie tu, mpatie tu hope jamani. Nani Dina? Analia sana, angependa mrudiane. Kuna nafasi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haki nyi unitesa. Sasa nimekatiwa simu tena. Hii kazi.
Please enter the number you wish to call and then press the
Na ni Monday.
Ai, nimekatiwa simu tena.
pound key.
We bwana John, itabidi ungoje ngoje huyu mwanadada.
Yes.
Vile amekata simu, inaonekana labda hataki kuongea sana. Itabidi ungoje ngoje mpaka tulie, kwa sababu hata vile tulikuwa tunaongea naye hapo awali alikuwa anasema bado ana hasira. Ama pia nipatie na jambo nafasi, waweza kupatia ushauri mwingine.
Lakini hasira ile ako nayo, mamake ndio anamcontrol too much. Ana mislead mamake mzazi.
Kwa hivyo unahisi mamake anamwambia nini? Asirudi kwako?
Ya, mamake kuna wakati amekuja kutibiwa hapa Nairobi na nikamtafutia mahali pa kulala, but the story I got from the neighbor aliniambia mama anasema sio msichana yake badala afanye kazi ya ofisi anafanya kazi ya biashara. Sasa mimi ndio nimemkataza kazi and then we agreed ndio akaanza kufanya biashara. She is educated well, but sasa yeye ndiye alitaka biashara, then we agreed as a family wacha afanye biashara, lakini sasa mamake alikuwa against biashara. Na mamake pia ya so far we are not in good terms. Hata hivyo anitaki, mamake anitaki kabisa.
Hakutaki kwa nini? Amewahi kutoa sababu?
Hivyo tu. Sasa unaona akianza kusema oh, sitaki msichana wake afanye kazi, ni kama she had another hopes with her daughter, na mimi sasa anaona niko against, but the business was paying very well msichana wake, so I don't know why akuwa against mimi, na nimeenda kwao, I've done at least something on their side. Kama ni mara nimetoa watu wake tunawajuana.
Okay.
It's a marriage, this is a marriage. Ile tu tujafanya wedding, but it was a marriage.
Hebu shikilia kidogo, naambiwa kwamba Dina anataka kuongea. Shikilia kidogo tu eh.
Yeah.
Kidogo tu nimpate Dina tena.
Please enter your complete PIN number.
Labda Dina amesikia malilio yangu vile amenikatia simu.
Na umelia hata mi karibu niseme.
Bwana Nyeki mnanionea bwana.
Karibu niambie Dina please.
Uoye. Nayo cheka tu hapo na hii najua hii kazi vile ngumu. Hii kazi ya kubembeleza.
Hello.
Hello Dina.
Yuko karibu anahudumia customer.
Oh, anahudumia customer
Eh, ako kazi.
eh? Ni nani huyu?
Ako kazi.
Si uniambie wewe ni nani jamani?
Mimi rafiki yake.
Oh, wewe ni rafiki yake eh?
Eh.
Oh, tulikuwa tunajaribu kumpatanisha hapa na mzee na akatoka kidogo akakata simu.
Aha.
Sasa nilikuwa dhani labda anataka kuongea tena kwa sababu tumeambiwa anataka tupige simu.
Eh. Ah, but ako kazi. Mimi iko very busy.
Eh.
Ah.
Na acha nikuulize, wewe unajua huu bwanake?
Eh. Ati?
Unajua huu bwanake ambaye alikosana naye?
Ah, ah, sijamjua.
Au mjui?
Yeah.
Okay. Na unaweza mshawishi arudiane na bwanake?
Labda nimuongeleshe.
Unaweza muongelesha eh?
Eh.
Kwa sababu mzee wake angependa sana waweze kurudiana, waendelee kuishi kama bibi na bwana.
Eh. Mhm.
Sasa hapa Radio Jambo huwa tunajaribu kushawishi waliokosana waweze kupatana na warudiane.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuongea naye kuhusu.
Okay. Sasa acha hata mimi namuongelesha nione anasema nini.
Utamuongelesha eh?
Yeah.
Haya, asante sana eh?
Sawa sawa.
Okay, ama John ulikuwa unataka kuongea na huyu?
Naweza muongelesha?
Ah?
Oh, John anataka kuongea na wewe.
Mhm.
Halo, habari yako?
Nzuri sana.
Yeah, mimi ni mzee wake
Mhm.
na ningeomba sana umuongeleshe, umsikie.
Mhm.
Makosa mali ilitokea, makosa hutokea kwa ndoa, lakini hiyo muda tumekaa na yeye, mimi sikumuoa kumfanyia mchezo wala kumchezea.
Mhm.
What I did for her was just because of love, na nampenda na bado roho yangu inampenda, so naomba tu tusikumbushane yale yaliyotokea, wala tusifikirie sana kwa yale ambayo yalitokea.
Mhm. Mm. Mhm.
At least we think forward, then let us think positive.
Yeah. Okay.
So muongeleshe tafadhali, muongeleshe na umwambie kama ni unblock. Hii mambo ya kuniblock haimaanishi, haionyeshi picha nzuri.
Mm.
Atoe line yangu wa block, at least we just talk, we talk. Unajua akiongea at least kuongea is life, lakini sasa akini block mimi sijui sasa mwelekeo wake na sijui mahali yuko. I know she's busy, but tell her I really miss her so much na I would like please kindly to give me another chance tukae tuendelee kulea watoto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Aangalie, atazame sana watoto na atazame hiyo muda hiyo, that period was too long. Also the kids, watoto ile maisha wanaishi, I'm sure waishi maisha yenye tulikuwa tunaishi.
Okay.
I'm 100% sure.
Okay, sawa sawa.
Yeah, kindly help me please.
Okay.
Yeah.
Okay, haya mwanadada.
Yeah.
Tumeshukuru sana. Ongea na Dina eh?
Sawa, hata niongeleshe.
Unaweza kuwa utakuwa mpatanishi mkuu ikiwa utaweza kuwaleta pamoja eh?
Sawa sawa.
Haya, asante sana. Nashukuru sana, namsalimie sana eh?
Sawa.
Haya. So bwana John, hiyo imeshindikana, itabidi sasa tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Yes. Okay, sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Asante sana na uwe na siku njema na pole sana kwa yote ambayo unapitia eh?
Okay.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.